الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Safar mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia jina al-Kafil na al-Wakil. Tukaeleza jina la kwanza al-Kafil, na leo biidhnillah taala tutajaribu kumalizia jina la pili ambalo ni al-Wakil. قال الشيخ حفظه الله تعالى الشيخ عبد الرزاق: والوكيل معناه الكافي الكفيل. معنى الوكيل ni yule anayetosheleza, anayewatosheleza waja wake, ambaye husimamia mambo yao yote, bimaana wamtegemea yeye katika mambo yao yote waja wake. Wa huwa amun wa khasun. Na maana haya kuna maana ambayo yameenea na kuna maana ambayo ni khas, na tutaeleza. Amma al-am fayadullu alayhi qawluhu ta'ala wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ama kwa maana yake iliyoenea ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 102 ya suratul An'am. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa huwa ala kulli shay'in wakil, naye ni mtegemewa wa kila kitu. Kwa kila mja katika waja wake amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtengenezea mambo yake, katika kuyasimamia mambo yake, mu'minuhum wa kafiruhum, hakuna anayetoka hapa. Kwa kila jambo yeye ndiye anayelisimamia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na yoyote mwingine. Wa qawluhu wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ay ni'mal kafi liman iltaja'a ilayhi wal hafizu liman i'tasama bihi. Allah ni mbora kwa yule anayetosheleza, kwa yule anayemtegemea, na ni mbora wa yule aliyemuhifadhi mja wake kwa yule mwenye kukimbilia kwake akajihami na Mola wake. Wa huwa khasun biibadihi almu'minina bihi. Afwan, tunda vizuri, meruka. Afwan. Wallahu ala kulli shay'in wakil. Tuko hapo. Wallahu ala kulli shay'in wakil, أي المتكفل بأرزاق جميع المخلوقات وأقواتها. Hapo jazakumullahu khair. Bado tuko kwenye am, bado tuko kwenye am. Nilikuwa nimeruka hiyo aya. Wallahu ala kulli shay'in wakil, bimaana almutakaffilu biarzaqi jami'i almakhluqati wa aqwatiha, anayesimamia, aliye na dhamana ya riziki za waja wake wote na kile wanachokula, wamtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alqaimu bitadbiri shu'uni alkainati wa tasrifi umuriha, anayesimamia jambo la kupanga mambo ya waja wake na kuyasarifu mambo yao.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila kiumbe amekisimamia jambo la riziki zake, amekisimamia mambo yake yote, yeye ndiye anayepanga mambo yote. Wal khassu, na kuna maana khas ya kule kutosheleza, yadullu alayhi qawluhu ta'ala watawakkal ala Allah wakafa billahi wakila. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atosheleza kuwa ni mwenye kumtosheleza mja wake. Wa qawluhu wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, hizi zote ziko maana khas, ay ni'mal kafi liman iltaja ilayhi, ni mbora wa mwenye kumtosheleza yule anayekimbilia kwake. Wal hafidhu liman i'tasama bihi, ni mbora wa kuhifadhi kwa yule anayejikinga naye. Wa huwa khasun biibadihi almu'minina bihi almutawakkilina alayhi, na kwa maana hii ni hasa kwa waja wake waumini wanaomtegemea yeye. قال العلامة الشنقيطي رحمه الله تعالى، محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله المفسر صاحب أضواء البيان، بعد أن نقل جملة من أقوال أهل العلم في معنى اسم الوكيل، بعد يكون قولوا maneno ya wanawavyuoni mbalimbali katika maana ya hili jina la alwakil, asema wal maani mutaqariba, na haya maana aliyoandika aliyoyanukuu kwa wale wanaovyuoni yakaribiana. Wa marji'uha ila shay'in wahidin, na yote haya maana yarejea katika kitu kimoja. Wa huwa anna alwakila man yutawakkalu alayhi, na kuwa wakil ni yule anayetegemewa, ni yule ambaye hutegemewa na waja wake. Fatufawwadhu al-umuru ilayhi, kwa mambo yote akaachiwa yeye. Liyatiya bil khairi wa yadfa'a shar, ili alete khairi na kuizuia shari, ili alete khairi na kuizuia shari. Wa hadha la yasluhu illa lillahi wahdahu jalla wa ala, na hili halimpasi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndio kutegemewa ili kutengeneza mambo peke yake subhanahu wa ta'ala. Walihadha hadhara min ittikhadhi wakilin dunahu, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatahadharisha sana watu kufuata wategemewa wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه لا نافع ولا ضار ولا كافية إلا هو وحده جل وعلا. Hakuna anayeweza kumnufaisha mja, kumfikishia manfaa au kumfikishia madhara, na hakuna anayeweza kumtosheleza yule mja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna yote mwingine. Kisha akasema alayhi tawakkalna wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, yeye peke yake ndiye tunayemtegemea na yeye ndiye atakayetutosheleza, ni mbora aliyoje kutegemewa Allah subhanahu wa ta'ala. ثم قال وقد دعا سبحانه عباده إلى التوكل عليه وحده، na Allah subhanahu wa ta'ala amewalingania na kuwaita waja wake katika kumtegemea yeye peke yake. Waja'ala dhalika dalila al-iman, na akajalia kule kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni dalili ya kuwa yule mja ni mu'min wa kikweli. Qala ta'ala rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhidhhu wakila, Mola wa mashariki na magharibi, hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Fattakhidhhu wakila, basi mfanye kuwa yeye ndiye mtegemewa wako, yani mtegemee yeye peke yake, usimtegemee yoyote mwingine. Mambo yako yote yaegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ibada Ya tawakkul, ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa ibada zinazompa utulivu mwanadamu wa moyo mkubwa sana. Bimaana mja akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, vile itakavyokuwa hali yake ya kimaisha, Allah atampa utulivu katika moyo wake, sababu ajua mambo yake yote yako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye atakayemsimamia mambo yake. Khalas, maadamu wewe jambo lako umemwekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi una wasiwasi gani katika maisha yako? Kuna kitu gani wewe cha kukutia dhiki wakati kila jambo lako umeliegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni yule mu'minu ali Fir'aun akawaambia watu wake, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Mambo yake yote akamwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi kilichofuata? Fawaqahu Allahu sayiat ma makaru, Allah akamuhifadhi na vitimbi vibovu walivyokuwa wamevipanga watu wa Firaun. Pamoja na kuwa alikuwa ndani ya nyumba ya Firaun, ni katika watu wake. Waqala rajulun mu'minun min ali Firaun, kwa awaambia watu wake ndani kwa Firaun pale, awapa da'wa, awalingania, hakupatwa na chochote, hakuna chochote kilichomfanya Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala akamhifadhi. Kwa nini? Mambo yake aliyeegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii ni ibada adhimu ambayo mitume ndio ilikuwa ikiwapeleka katika kulingania bila ya kuogopa chochote. In kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llahi fa'ala Allahi tawakkalt faajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qudhu ilayya wala tunzirun. Nuhu a challenge umma mzima kwa sababu ana nini? Ala Allahi tawakkalt, nimtegemea Allah. Kusanyikeni, nipangieni, fanyeni mtakavyo, tena jambo lenu msilifiche, liwekeni wazi kuwa tutamfanya hai hiki na hiki na hiki. Na wallahi hawakuweza kumfanya chochote, hawakuweza. Na hili atakatufahamu kuwa halipatikani hivi hivi, ni mpaka mimi na wewe tujitahidi sana katika kuisoma tauhid, sababu kila ukiisoma tauhid ukaifahamu tauhid, wazidi kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa utamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukibaki katika kutoielewa tauhid na kuifahamu tauhid, ndio ukakuta kuwa mambo yako mara waenda kwa huyu, mara waenda kwa yule, mara waenda kwa waganga, mara waenda kwa vitu gani. Jambo lolote tulikikupata washikwa na wasiwasi, itakuwaje? Kwa nini mimi si yule? Sasa umuona mtu aishi ana dhiki, na Muislamu atakana apate dhiki kama hii, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempa njia nyingi sana. Pamoja na kuwa hakuna mtu ambaye apate dhiki la, lakini amekupa njia ya kukutuliza wewe roho yako, kukutuliza moyo wako. Ama al-kuffar wale, fa inna lahu ma'ishatan danka, wale wana maisha ya dhiki na hawana njia ya kuondoa ile dhiki waliokuwa nayo. Na ndio za kumwona mtu yajiua, ajitupa kwenye nyumba, wengine wajichoma. Awe juzi nafikiri unaona ile clip ya tembea jamaa ajichoma pale Mwembe Tayari juzi, sio siku mbili vizuri. Kwa nini wajichoma? Raila shindwa kura. Wewe una akili nzima hapo? Shindwa kura ndo nini sasa? Yaani kiwe nini yani? Mtu ashinda ashindwa ndio kitu gani sasa? Yaani hii ndio kufanya wewe uende ukajichome, lakini la, ile ni dhiki wanaoipata katika nyoyo zao. Wallahi wana dhiki watu. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia huyu moyo wa mwanadamu kwa rehma zake haupati utulivu isipokuwa kwake kabisa. Usidanganywe ba ukaambiwa kuwa eti ukisikia dhiki nenda kaangalie bustani nzuri, Wewe ondoa dhiki ya macho tu. Ama usikia dhiki, nenda kasikize mziki mzuri, waondoa dhiki ya masikio. Wewe una dhiki katika moyo. Dhiki ya moyo haiondolewi kwa kitu unachokiona na kukisikia na kukizungumza, la. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Hakuna sehemu ambayo nyoyo zitatulizana isipokuwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Peke yake. Oh, sijui nikisikiza muziki napata upate utulivu wote, shetani akuchezea. Wewe wapata dhiki. Wajitafutia dhiki. Huu moyo Allah ameumba hivyo. Na hii ni katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ili wawe ni wenye kurudi kwake. Na wewe wajiona. Hebu jiangalie unapomaliza kuswali. Ikiwa ile swala yako uliswali vizuri kabisa, ile raha unaoipata katika moyo wako ajabu wallahi. Utulivu kabisa. Waondoka pale usisikie baridi kabisa. Nini? Kwa sababu kule umetoka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Umetoka kukaribia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na amali yoyote njema unaoifanya, ukiifanya tu ile amali njema, wajikuta ndani ya moyo wako wapata utulivu automatically. Allah yakujalia ule utulivu moja kwa moja. Vipi? Kwa sababu umekimbilia kwake. Ukikimbilia kwake utulivu lazima utaupata ule utulivu biidhnil karim. Sababu ndivyo alivyokuahidi. Hakuna mahali kwingine. Nenda utakao kwenda, nenda Bangkoki, nenda sijui Malaysia, nasikia kuna sijui mandhari gani, mimi nenda sijui nchi gani. Hukukatazwa kupumua, kupumzika, lakini usifikirie kuwa hivyo unavyofanya bila ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala utapata utulivu, sababu huko unakokwenda kuna watu waishi wana dhiki. Huko unakokwenda wewe kuna watu waishi wana dhiki, na kuna kwingine watu waishi tu maisha ya kawaida kawaida. Nenda Yemen wewe kuona watu waishi, habari hawana, wacheka kweli kweli, tunawachekesha kule utakule. Hap simple kabisa, tuta habari hawana. Pengine uko mahali mwenyewe anatulia. Maisha wewe waweza kuambiwa haka hapa, ukafikiria da, huu binadamu nitoboa vipi wiki hapa? Hana moto, sijui ana nini, unzoea kila saa chaji mobile yako, kuna hiki hakuna kile. Na mtu aishi raha tu, stress free kama wanavyosema nyinyi. Tawakkal ala Allah ya akhi, mashi alhal. Wana watu waishi vizuri kabisa. Sio wote, nakwambia wale ambao wanaishi sawa sawa. Waweza kumwona mtu katika maisha magumu kweli kweli, yeye kwake yuona kawaida. Mimi na wewe tuweza kuona magumu kweli kweli mtu yaishi, lakini akapata utulivu wa ajabu. Alhamdulillah. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa Allah peke yake mtegemee, si kwa yote mwingine, ikiwa nyinyi ni waumini. Wa wa'ada ala dhalika 'azima athawabi wa husna almaabi. Baada ya kuwa Allah ameamrisha hilo, na pia akaahidi thawabu kubwa na mwisho mzuri kwa yule anayemtegemea. Qala ta'ala, wama 'inda Allahi khairun wa abqa lilladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Na haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza baada ya kusema fama utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya, vyote mlivyopewa katika uhai huu wa dunia ni starehe za maisha ya kidunia. Wama 'inda Allah, lakini kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala khairun, ni bora zaidi. Tena wa abqa, na cha kudumu, pepo ya dumu bwana, haina mwisho, yabakia milele. Lakini kwa nani? Lilladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa ajili ya walioamini na wakawa wanamtegemea Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wahadhara subhanahu min at-tawakkul ala ma siwah, na Allah subhanahu wa ta'ala akatahadharisha sana kutokamana na kumtegemea asiyekuwa yeye, akasema alla tatqala ta'ala alla tattakhidhu min duni wakila, katukataza kuchukulia pasi na yeye wategemewa wengine.
Watawakkulu ala Allah wahdahu وتفويض الأمور كلها إليه والاعتماد عليه في جلب النعماء ودفع الضر والبلاء مقام عظيم من مقامات الدين الجليلة. Na kule kumtegemea Allah peke yake na kuegemeza mambo yote kwake yeye na kumtegemea yeye peke yake katika kuleta neema, yani mazuri, na kuzuia wewe kutokana na madhara na mabalaa. Hiki ni cheo na sehemu adhim ya juu sana katika dini yetu. وفريضة عظيمة من فرائض الله على عباده يجب إخلاصها لله وحده. Na hii ni faradhi katika faradhi adhimu alizotufaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala sisi waja wake. Ni wajib katika hili jambo kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bimaana ategemewe yeye peke yake pasi na yote mwingine. Hata katika tawakkul huwezi kusema tawakkaltu ala Allah thumma ala fulan, la. Katika hili jambo hakuna anayepelekewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama binadamu wamwakilisha, si wamtegemea. Binadamu wamwakilisha, wakaltuka, nimekuwakilisha katika jambo fulani, lakini wakutegemewa nani? Ni Allah. Na katika alfadh shirkia ambazo zimeenea sana, yatakikana mtu wa tauhid ajitunge nazo sana. Kumwambia mtu na kutegemea wewe tu, makosa. Hii lafdhi makosa. Na siku hizi kuna mambo, yani subhanallah, ile jahl ambayo watu wanao katika tauhid ni hatari. Mtu aweza kusema na kutegemea wewe tu, ukamwambia la la la, hii lafdhi na makosa, wewe mtegemea Allah, mimi waniwakilisha, sina uwezo wa kuleta madhara wala kuzuia kuleta manufaa wala kuzuia madhara. Wamsikia, lakini ndani ya moyo wangu, yale ndani ya moyo wako sisi watakia nini? Yale ndani ya moyo wako yako mwenyewe. Amina, mtegemea Allah ndani, yale ndani ya moyo wako tegemea mwenyewe, shauri yako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia yule bwana akisema masha Allahu wa shaa Muhammadun, akamwambia aj'altani lillahi niddan, umenifanya mimi ni mshirika na Allah. Hakusema yule sahaba wajua kilichoko ndani ya moyo wangu, alimkataza ili tamko kwa sababu ni tamko la kishirikina. Mwaelewa sijui. Sasa kuna baadhi ya watu ukimwambia hivyo, lakini ndani ya moyo wangu, wewe uliokuwa ndani ya moyo wako sisi tunaitakia nini bwana? Allah ndiye wajua kilichoko ndani ya moyo wa mja. Lakini hii lafdhi makosa. Na ili jambo limeenea sana. Mtu aweza kutamka maneno ambayo ni ya makosa, akaambiwa ni ya makosa na akapata watetezi wengine. Mwajuaje hivi? Ushaingia ndani ya moyo wake ukaona moyo wake tuutakia nini sisi? Nani anayejua kilichoko ndani ya nyoyo za watu? Hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allamul ghuyub, alimun bidhati sudur ni Allah. Lakini sisi ukikosea katika lafzi tutakwambia hii makosa. Hakuna ule msemo, kuna message ilikuwa yatengezwa na mahizbi sana ile, ukimsikia mwenzako asema ana rabbukumul a'la, usimdhanie vibaya, huyo yuwasoma aya huyo, labda atisema huyu labda yuwasoma aya. Akisema rabbukumul a'la, hapo hapo tumwambia wakusudia nini wewe? Alikuwa anasoma Quran, wewe ukuisikia ile faqala ana rabbukumul a'la. Oh sawa. Lakini ikiwa utamka maneno makosa, si sawa kutamka maneno kama hayo. Ukimwona mwenzako atisema yuanuka pombe, fanyaje? Fikiria labda mpishana mtu akagotana naye anuka pombe, unkunywa baba. Wewe vipi mwana wanuka nuka pombe alafu ananiambia ni wewe mwenyewe ushajiweka katika nini? Tuhma. Na haya maneno ya Umar Khattab radhiallahu anhu ashayazungumza zamani, kuwa wahi ulivyokuwa teremka tulikuwa tukiwahukumu watu kwa wahi, walana qad inqata'a alwahi, wahi ushakatika, faman adhhara lana khairan amannahu, yule ambaye atatudhihirishia sisi khairi basi tutakaa naye na amani. Ama watudhihirishia shari kisha wanaambia tizi moyoni, Maneno ya Kiswahili haya, wewe vipi wewe mazoezi? Tizi moyoni bwana. Tizi moyoni, kuna tizi moyoni hapa. Ukitokea jambo ulimi utautoa hivi wewe. Haya maneno yamfanana haya ya tizi moyoni, maneno ya kitotototo. Wewe wazungumza maneno ya makosa, kubali ni makosa, rekebisha. Usiseme ndani ya moyo wangu, lakini moyo wako shauri yako. Sisi tunakwambia haya maneno unazungumza makosa, usiseme na kutegemea wewe peke yako. Wrong. Kwa sababu kutegemea ni ibada apelekewa Allah peke yake, pasi na yoyote katika, hata kwa matamshi pia si adabu. Lazima uwe na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala katika matamshi unayotamka. Na ndio maana kuna mambo almanahi lafdhiyya, makatazo ya matamshi yaliyokatazwa kisheria. Hata wale wanaosema kuwa wakati huu kadha, wakatukana ule wakati, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja hadithi kutoka kwa Allah subhanahu, hadith qudsi, yu'dhini ibnu adam yasubbu ad-dahr wa ana ad-dahr uqallibu al-layla wan-nahar. Umeona yule anayesema hivyo, hatuna shaka Muislamu yule akisema wakati unaharibika, hakumkusudii nani? Hamkusudii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ataambiwa kuwa matamshi haya makosa, kwa sababu lazimi yake ni hatari. Anayepeleka mambo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kwa maelezo haya marefu nitakuwa mmeeleweka. Watu wawache hili jambo la kuwa mtu akiambiwa hili tamko hilo ni la makosa, haushamuona moyo wake, hiyo kaa nayo mwenyewe. Nani anajua kilicho katika moyo wa mtu? Lakini sheria imekosoa kila tamko ambalo ndani yake lina makosa. Na hata Qur'an yasema, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina waqulu unzurna wasma'u. Si Allah subhanahu wa ta'ala wakataza ile tamko, pamoja na kuwa wao hawakusudii yale maana wanayokusudia nani? Mayahudi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza kwa sababu tamko hili wengine walitumia kwa maana mbaya, wewe nyinyi msilitumie. Mmeelewa sasa? Kwa Qur'ani yazungumza hivyo, Sunna yazungumza hivyo. Ukiambiwa hili tamko la makosa, jiepushe nalo. Qala وفريضة عظيمة من فرائض الله على عباد يجب إخلاصها لله وحده، وهو من أجمع عن أنواع العبادة وأهمها لما ينشأ عنه من الأعمال الصالحة والطاعات الكثيرة. أسمنا هي ibada ya kumtegemea Allah ni katika ibada iliyokusanya mambo mengi sana na ya muhimu sana, kwa zile amali nyingi njema na taa nyingi zinazotokamana na ibada hii. فإنه إذا اعتمد القلب على الله في الأمور الدينية والدنيوية ثقة به سبحانه بأنه الكفيل الوكيل لا شريك له، صح إخلاصه وقويت معاملته مع الله وحسن إسلامه وزاد يقينه وصلحت أحواله كلها. Sababu ule moyo ule ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kidini na mambo ya kidunia, ukawa ule moyo una imani na yaqini juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye ndiye anayetosheleza, yeye ndiye wa kutegemewa, hana mshirika na yeye, bila shaka ikhlasi yake itatengenea, itasihi, na muamala wake na Mola wake utakuwa mzito na wenye nguvu zaidi, sababu mambo yake yote yamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Uislamu wake utatengenea, na yaqini yake itazidi, hali zake zote zitatengenea na kuwa nzuri. Fatawakkulu al-aslu li jami'i maqamati ad-din, kule kumtegemea Allah ndiyo asli ya kila maqami ya dini, kila jambo la dini. Wa manzilatuhu minha kamanzilati al-jasad min ar-ra's, cheo cha tawakkul katika kila maqami ya dini, katika kila jambo la dini ni kama mfano wa kichwa katika mwili. Fakama la yaqumu ar-ra'su illa ala al-badani, kama vile kichwa hakisimami isipokuwa katika kiwiliwili, fakadhalika la yaqumu al-iman wa maqamatuhu wa a'maluhu illa ala saqi at-tawakkuli, kadhalika haisimami iman na maqam za iman na matendo ya iman Isipokuwa katika muundi wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kusipokuwepo na kutawakkal kwa Allah, hakuna chochote katika imani kitabakia. Na ndiyo maana Allah akaweka sharti ya iman, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatu at-tawakkul huwa amalu al-qalbi wa ubudiyatuhu i'timadan ala Allah wa thiqatan bihi waltija'an ilayhi. Na uhakika wa tawakkul kitu gani? Nasema tawakkul ni amali ya moyo, ni ibada ya moyo, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na thika na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa wamtegemea yeye peke yake. Waridhan bima yaqdihi lahu, na kuridhia ile qadar anayoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Liilmihi bikifayatihi subhanahu wa husni ikhtiyarihi li'abdihi idha fawwada ilayhi umurahu مع قيامه بالأسباب المأمور بها واجتهاده في تحصيلها. Kwa nini huridhia mja akiwa na tawakkul kwa kile ambacho Allah atakipitisha? Kwa sababu ajua kuwa Allah amtosheleza mwanzo. Kadhalika ajua Allah chaguo lake ni bora zaidi kwa mja wake. Si amemtegemezea mambo yake Allah. Kwa kile atakachokichagua Allah ni kibora zaidi kwake yeye. Kwa hivyo aridhia jambo fulani wataka kulifanya la kibiashara, mfano kufanya biashara fulani, mimi tawakkaltu ala Allah, mimi nafanya. Ikatokea kuwa ile natija yake ikawa kinyume na vile ulivyotarajia wewe, na wewe umemtegemea kweli Allah. Kwa yule anayeelewa fahamu kuwa hili jambo mimi halina nini, halina kheri, na Allah hakunichagulia hili. Angalia anapopata utulivu. Na mwingine kule aona bidii yake yeye mwenyewe ndio afanya bidii. Sasa yule anayeona ni bidii yake yule, manake mpaka akiulizwa sema hii mimi nafanya bidii sana, nimefanya study na nini, nikatafuta tafuta, nikauliza huku kauliza kule, mpaka nikapata. Asahau kuwa alimpa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu akija kosa huyu, no, ndio sikia na depression. Kuna maradhi siku hizi yanzidi kweli kweli, nasikia inaitwa depression. Jamaa kaashika sura tu aikunda hivi juu, ukimwangalia ana dhiki kweli kweli. Baba hazungumzi, kunani? Tawakkul hamna. Ilipokosekana tawakkul ala Allah, ndio haya maradhi ya nafsi nafsi yakatokea. Lau kama singelikuwa watu wamtegemea Allah kweli kweli, hatuna haja na wale matabibu wanaojiita tabibu nafsi. Na ingelikuwa tabibu nafsi, mwambie tabibu nafsi yako wewe. Kama tabibu nafsi, tabibu wa nafsi yako wewe. Lakini leo wana kazi waitwa nani, sijui psychiatrist, sijui vitu gani jina, wanafoleni na huyo hakudungi sindano, huwa kuuliza maswali kule, alafu basi kusikia hivi enda kiteze mpira, kusikia hivi nakafanya hivi, kisha wapewa maneno, ushalipa pesa zako, enda zako, njoo darasani tu hapa usikize, uende zako. Ya nini? Allah ashakupa njia zote, alhamdulillah. Chanzo cha dhiki zako ulizokuwa nazo ni wewe kuwa mbali na Mola wako, basi kuna kitu kingine. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Unao jawabu. Wacha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wacha kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, utapata maisha ya dhiki. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha amaliyan, idha hazabahu amrun fazaa ila salah. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopatwa na jambo likawa lile jambo ni zito, akimbilia katika nini? Swala. Kwa sababu swala yampa utulivu yule mja, yamtuliza moyo wake, amwegemezea mambo yake yote nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Jaribu wallahi, muegemezee Allah mambo yako, hutapata hata siku moja amekunyima nusra. Lan yakhdhulaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hawezi kukuangusha hata siku moja maadamu umtegemea yeye. Kwa hiyo ajua kuwa Allah amemchagulia chaguo lililo bora zaidi. Idha fawwada ilayhi umurahu, pale anapomtegemezea Allah mambo yake.
Ma'a qiyamihi bil asbab al ma'muri biha wajtihadihi fi tahsil, pamoja na kusimamisha sababu. Yani usiseme kwa mimi namtegemea Allah kisha ufanye sababu, la, zile sababu wazifanya na umtegemea Allah. Kwa ikiwa ni biashara, kimbilia, fanya ile biashara, nenda huku, kimbia huku, kimbia huku, lakini wewe umtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Zile sababu tu. So mnamtegemea Allah kisha waacha asbab, la. Fa fi tawakkuli jam'un baina aslaini, katika tawakkul kuna kusanya baina ya misingi miwili muhimu sana, na haya yaeleweki. Kuna baadhi ya watu hawaelewi tawakkul. Wafahamu tawakkul ni kuwa mtu asifanye kazi, asishughulike, asifanye chochote, akae nyumbani, tawakkaltu ala Allah. Hii tawakkul ya kisufi, hii ni tawakkul ya kisufi. Yani kuna watu wengine wazungumza maneno ya ajabu kweli kweli, bali kuna wengine wachukulia mtu kule kufanya asbab ni shirki, waona kuwa amemshirikisha Allah, na yeye waabudu makaburi kule na haoni ni shirki. Sallallahu alaihi. La, hizi asbab Allah ameziweka katika huu ulimwengu ni wewe uzifuate. Huwezi kusema kuwa ya Rabbi ruzuku watoto na hutaki kuoa. Sasa utapata mtoto wapi? Anamtegemea Allah atanipa. Utamtoa wapi? Mpaka uoe, na huku wamtegemea Allah, umfanyia sababu. Ikiwa Allah ankukadiria utapata, ikiwa hakukadiria basi ankuchagulia kilichokuwa kheri na wewe. Huwezi kujua. Kuna watu wakapewa watoto wakajuta, astaghfirullah, nakaona la, nazaa nini hapa, wallahi alazim, akajuta. Sasa wewe shukuru ile hali Allah atakayokujalia. Allah subhanahu ana hikma kubwa, maadamu wewe mambo yako unamwekea yeye, sio mtegemea yeye, basi alhamdulillah. Qala fa fi tawakkul jam'un baina aslayn, katika kumtegemea Allah kuna kukusanya baina ya misingi miwili. I'timadu alqalbi ala Allah wahdahu la sharika lah, mwanzo moyo kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Ma'a fi'li al-asbab al-ma'muri biha wal-qiyam biha, pamoja na kufanya sababu zilizoamrishwa kisheria, kuzisimamia zile asbab. Duna ta'addin ila fi'li sababin ghairi ma'murin bihi, bila ya kupita mipaka ukafanya sababu ambayo haikuamrishwa kisheria. Kwa mfano, so mimi namtegemea Allah acha kwa waganga, hii si sababu ya kisheria, haikubaliki. Unaona, haikubaliki. Sababu yoyote ambayo si ya kisheria haikubaliki. Na kuna jambo katika sababu ambazo watu wazifuata si za kisheria katika matibabu leo. Kuna jambo mmeona limeenea, waita sijui ile sijui nini pranic healing, pranic healing, ati waponywa maradhi kwa kutumia ni taka hizi energy. Muona mtu afanya shwa shwa, wale warongo wale matapeli wale matapeli siku hizi laanza kuenea huko, yani pranic healing waita, anajifanya kufanya fanya hivyo huko kule, kisha tu hili jambo lilianza kule Uchina wapi, unaona, kisha likaenea hata katika masholats, wasema bila kukugusa mimi naweza njoo nipige bila kunigusa, njoo kadhabu wahid. Yani mtu haja kugusa ngumi ashakuumiza, ati yuko kule ni muangalia sinema za Kichina sana, utatandikwa, hakuna mtu apigwa bila kuguswa. Si wao wakafanya ti yule yuwapiga watu sijui tai chi sijui vitu upumbavu tu mtupu, kapigwa ngumi kisawasawa, hakuna lolote wafanya. Sasa wakaitoa kule wakaitia kwenye matibabu, ati wewe una maradhi fulani hivi yafanya fanya hivi kwa mbali sijui ni. Huu ni katika ushirikina huu sasa, yaingia katika ushirikina huu, sababu si sababu ya kisheria, ule ni uongo mtupu. Kwa chungeni bwana, mkiwaona umu wako wadanganya danganya watu, chunga sana. Tena watu walipa bwana. Alafu vile vitabu vyao vinaandikwa nini unajua? Kile kitabu chao ukichukua watakupiga kopi. Ukipiga kopi haifanyi kazi. Yale yale maelezo wasema ukiwa hukununua kile kitabu ukipiga kopi yani bila ruhusa wenyewe, ile copyright ile haifanyi kazi. Uliona wapi?
Allahu almusta'an. Wajinga ndio wali wao. Pranic healing ni upumbavu mtupu. Jichungeni na ushirikina. Sababu hii si sababu. Ukiitakidi ni sababu, umeitakidi sababu ambayo si ya kisheria, kwa hivyo ni shirkun asghar. Na ukiitakidi yafanye yenyewe, waingia kwenye shirkun akbar, waliyadhu billah, hautoki kwenye shirki. Sijui kwa nini lakini watu waamini ati sijui fanya, na mtu yuko kule afanya fanya vituko hivi kwenye hewa hivi. Ama saa nyingine nasikia uambia mimi niko nyumbani kwangu na kutibu wewe, uko kwako huko yeye kutibu, kisha mtumie mpesa. Machezo nini? Hamtaki kusoma tauhid, ndio hii jaza yake. Kama unataka kusoma tauhid, hii ndio jaza yake. Qala hafidhahu Allah ta'ala: دون تعد إلى فعل سبب غير مأمور به أو سلوك طريق غير مشروع، kufuata njia ambayo si ya kisheria bila kufanya hivyo. وقد جمع بين هذين الأصلين وقد جمع بين هذين الأصلين في نصوص كثيرة، mkusanyo sababu mbili katika nasi nyingi za Quran na Sunna, ka kaulihi ta'ala fa'budhu wa tawakkal alayhi, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunakutegemea. Wa qawli nabii sallam ihris ala, wa qawli nabii sallallahu alayhi wasallam ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, kwa kuwa na pupa na lile jambo lenye manufaa na wewe lifanye, kisha umtegemee Allah. Wanususu fi hadha almaana kathira, na maana nasu zilizokuja katika maana ni nyingi. Iqilha wa tawakkal ala Allah, mfunge yule ngamia Mtume sallallahu alayhi wasallam yule bedui, mfunge kisha umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atamuhifadhi. Funge, sio sema yule mbuzi basi ninafika naye pale, wacha nimwache, tawakkaltu ala Allah. Atoka kama utamuona tena, sababu wewe mjinga hivyo unavyofanya huko, sikumtegemea Allah huko ni kutegemea vitu vingine, sio kutegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akwambia mtegemee na ufanye asbab. Watawakkulu musahibun lilmu'min as-sadiq fi umurihi kulliha ad-diniyya wad-dunyawiyya, na kule kumtegemea Allah ni kwenye kusuhubiana na mu'min mkweli katika mambo yake yote ya kidini na dunia. فهو مصاحب له في صلاته وصيامه وحجه وبره وغير ذلك من أمور دينه. Kumtegemea Allah kwenda sambamba na yule mja katika swala yake, katika somo yake, haji yake, mema yake anayoyafanya, mambo yake yote ya dini. ومصاحب له في جلبه للرزق وطلبه للمباح وغير ذلك من أمور دنيا, na kadhalika yenye kusuhubiana na huyu mu'min katika kutafuta riziki yake, katika kutafuta kile ambacho ni mubah na mengineo ambayo yaruhusiwa kwa mu'min kuyatafuta katika mambo ya kidunia. Fa huwa naw'an: توكل عليه في جلب حوائج العبد وحظوظه الدنيوية أو دفع مكروهاته ومصائبه. Aina ya kwanza ni kule kumtegemea Allah katika kukuletea wewe mahitajio yako ewe mja, katika nasibu yako ya kidunia na kuzuia wewe kutokamana na masaibu na majanga. Watawakkulun alayhi fi husuli ma yuhibbuhu huwa wa yardahu min al-iman wal-yaqin was-salati was-siyami wal-hajj wal-jihad wad-da'wati wa ghayri dhalik. Na kadhalika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyapata anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia katika iman, yaqin, swala, saum, haji, jihad, da'wa na mengineyo. Na ndio maana tukiambiwa hayya ala sala tusema nini? La haula wala quwwata illa billah, sababu huna uwezo wa kwenda kuitikia mwito huu isipokuwa Allah atakapotaka. Kwa hivyo wewe wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. ولذا روى أبو داود والترمذي وغيرهما عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا خرج الرجل من بيته فقال. Katika dua aliyotufundisha Mtume صلى الله عليه وسلم, usiwache hii dua, usiwache kabisa. Sisi twatoka tujisahau, tusahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio waja kukuta majanga mengi ya kupata, mitihani mingi ya kupata.
Kuna waizi siku hizi mpaka hutumia uchawi shekh, wallahi alazim. Na mimi nishapata kesi za baadhi ya majirani zetu wangapi, mtu anakwenda benki na senti zake, aenda kuziweka benki pale, aja mtu imaki, salamu alaikum, amwitikia alaikum salam, kisha mpa mkono hivi, hata amjui, akimpa mkono yatukua zile pesa, kisha huyo yotoka wewe kama wasema hypnotized sio vile wazuba hivi, wallahi alazim tupatikana azuba yule mtu paka kenda kipotea, ndio ashtuka, ah, anachukua pesa bwana, kumbe watumia sihir. Na hii mimi najua watu wawili wamfanyia hivi, na hawa watu wawili wote niliwauliza umfanya adhkar sabah, asema nasahau. Umfanya adhkar sabah, mwenyewe asema nasahau siku hiyo. Na kule unakotoka nyumbani unasema bismillah tawakkaltu ala Allah, unsahau, nasahau. Hii ndio ikawapata. Kuna mabalaa chungu mzima katika mujtamaa ya ajabu ajabu. Hakuna anayeweza kukuhifadhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa wataka hifadhi yake, sikiliza maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha kharaja ar-rajulu min baytihi, anapotoka mtu katika nyumba yake, faqala, akasema maneno haya, bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Kweli kuna mtu hajui ya maneno bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, maneno sahali kabisa. Unapotoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Sikiliza ile faida unaoipata. Yuqalu hina idhin, husemwa wakati wanaposema maneno haya, hudita, umeongozwa ama umeongoka, wakufita, na umetoshelezwa, wauqita, na umehifadhiwa, min alwiqaya, umejiwekea kinga. Fayatanaha anhu shaitan, yule shetani alikuwa msubiri pale nje amghuri, akaa kando. Fayaqulu shaytanun akhar, shetani mwingine amuona mwenzake anavyokwenda kando, amwambia kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, utamfikia vipi wewe mtu ambaye ameongozwa akatoshelezwa akahifadhiwa, utamfikia vipi mtu kama huyo? Huwezi kumfikia. Hii dua wengi tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe wake zetu. Akitoka yule mtoto kuanzia mdogo anza kuzungumza bismillah bistawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, atashika. Itakuwa kila akitoka, akiwa yutoka yuenda zake shule, enda zake madrasa, sema bismillah hivi mpaka azoee yule mtu, mpaka lile jambo la katika nafsi yake. Akitoka yajua mimi bismillah tawakkaltu Allah la haula wala quwwata illa billah. Utakuta wewe Allah atakuhifadhi na mambo mengi sana. Wa fi hadha dalilun bayyinun ala 'idham iftiqar al-'abd ila kifayati Allah wa hidayatihi wa wiqayatihi. Na hapa kuna dalili ya wazi namna mja anavyohitajia sana kutoshelezwa na Allah, kuongozwa na Allah na kuhifadhiwa na Allah. Wa annahu la ghina lahu 'an rabbih tarfat 'aynin bi an yakuna lahu hafidhan wa muayyidan wa musaddidan wa hadiyan, na kuwa hatosheleki mja kivyovyote kutokana na Mola wake mlezi, hata kwa upepesi wa macho, kuwa awe ndiyo mwenye kumuhifadhi, kumnusuru, kumuongoza, kumuelekeza sawa. Wallahu wahdahu almusta'an wa alayhi at-tuklan la hawla wala quwwata illa billah. والمرجو منه وحده أن يوفقنا أجمعين لحسن التوكل عليه. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.